Udaktari. Yule kijana alikuwa ni mzuri darasani na alifaulu vizuri, na mtihani wake wa mwisho akiwa anamaliza masomo yake ya chuo alikuwa mwanafunzi bora.
Mhm. Mm. Wow.
Akaitwa sasa siku moja kwenda pale mbele kuweza kuzungumza mbele ya wenzie. Anapanda stage kama mwanafunzi bora atoe hotuba sasa kwa niaba ya wanafunzi wengine, akaanza kulia.
Mm. Mm.
Kwa watu wakafikiria huyu kwa nini analia?
Mm.
Watu wakasema huyu analia atakuwa ni machozi ya furaha.
Mm.
Lakini amefurahi, ametimiza ndoto zake kwamba amekuwa mwanafunzi bora na amefurahi vizuri.
Amefurahi, ametimiza ndoto zake. Eh. Mm.
Lakini baada ya muda walimfuata pembeni wakamwambia, kwa nini ulikuwa unalia pale?
Mhm. Mm.
Alichokisema ni tofauti. Alisema kwamba mimi nimelia pale kwa sababu nasema ni kweli nimefanya hii shule ya udaktari wanaita medicine, na baada ya hapo naona kabisa naenda kufanya kazi sehemu ambayo mimi sio ndoto yangu.
Mm. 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 Okay.
Akasema wakamuuliza kwamba kwa nini unasema hivyo? Akasema mimi toka nikiwa mdogo na nimekuwa katika hali napenda sana kuwa mwanamuziki.
Mm.
Huwezi amini, yule kijana alienda akafanya kazi mwaka mmoja na baadaye akaingia kwenye industry ya muziki na akafanya vizuri zaidi.
Mm. Mziki. Mm.
Kwa hiyo kuna wakati fulani tunakosa mwongozo ambao ni muhimu kwa ajili ya sisi kuweza kufikia yale malengo yetu.
Mm.
Lakini hiyo nilikuwa nazungumzia ni baadhi ya nchi kama hizo za nje. Lakini tunayo mifumo ambayo sio rasmi katika nchi yetu ya Tanzania, na kuna baadhi ya shule zimepiga hatua sana, zinakuwa na watu maalum kwa ajili ya kufanya hivi, kuwajulisha wanafunzi.
Mm. Mm. Mhm.
Hapa inachukuliwa kama ni wanafunzi sana. Kwa kwetu sisi tunaona kama watu wengine hawahitaji mwongozo, lakini kikubwa unahitaji mwongozo, unahitajika kwa watu wote.
Mm. Hawahitaji career guidance ya. Kwa watu wote.
Wote. Hata wewe unapokuwa unafanya kazi yako hii, lazima pawepo.
Mm.
Kuna watu unawatamania kuweza kuwafikia.
Mhm.
Sasa wale umefikaje? Lazima wakupe mwongozo.
Mwongozo, yeah.
Kwa hiyo nchini kwetu tuna mabadiliko makubwa ya mitaala yanafanyika.
Mm.
Nina imani kabisa wale ambao wanahusika moja kwa moja ili swala wanalichukulia kwa upana wake, kwa sababu katika kufanya mwongozo wa taaluma au mwongozo wa kazi ndio ambapo hata unaweza kukuta watu wanajiajiri kirahisi, kwa sababu mtu anaweza sema kumbe na mimi nataka nifanye kazi hii lakini sina mwongozo.
Uzito. Mm. Mm. Mhm.
Lakini ukiambiwa kwamba ukifanya hivi na hivi unaweza kufikia ile hatua yako ambayo unaitaka, lazima utakuwa kwenye muonekano mzuri.
Mm. Mm. Mm.
Sisemi kwamba sisi hatuna mfumo, mfumo upo, lakini ule rasmi na kwamba umeingizwa na kuanza kusema kwamba lazima upitie hapa ndio bado.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini sasa hivi tunafanya kupitia Wizara ya Elimu, taifa linafanya mabadiliko makubwa sana ya mfumo wa elimu, kwa sababu guidance yote ni elimu, na elimu unaweza ukaipata formally au informally, na mara nyingi zile informal education ndo tunazikosa, lakini zina impact au zina manufaa makubwa sana kwetu sisi.
Bado kidogo. Mm. Mm. Sawa. Mm. Au informal, ya. Mm. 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 Mm.
Na ukiangalia wote watakwambia baada ya kutoka shule nilifanya kitu fulani ambacho kilikuja kikanionyesha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo shuleni unapewa basic knowledge au maarifa ya msingi, lakini unapoenda nje unaanza kuapply.
Mhm. Mm. Unaenda kuapply. Mm.
Kule ndio unajifunza yale maarifa ya kukuongezea ambayo tunasema ni maarifa ya kukusaidia.
Mm. Mm.
Ndio maana nasema kuelimika sio tu kuingia darasani na kusoma na kupata alama nzuri, lakini kuelimika ni zaidi ya kuingia darasani.
Mhm. Mm. Mm.
Kuelimika ni kufanya yale mambo ambayo yatakuwa ni mambo wanasema ni ethical. Yaani tuseme ni mambo ambayo ni sahihi wakati sahihi.
Mhm.
Ndio maana nasema tofauti ya mtu aliyesoma na aliyeelimika, kwamba aliyeelimika anaweza akafiti vizuri mahali ambapo hamna utaratibu, lakini aliyesoma anahitaji principles.
Mm. Mm. Eh. Okay.
Sasa career guidance inakusaidia kuweza kufit maeneo yote kwa walioelimika na waliosoma.
Mm. Mm. Na ambao na waliosoma.
Kwa hiyo hilo swala ni swala mtambuka.
Okay. Mm.
Yaani lazima tuliweke ili tuweze kwenda mbali kama taifa au kama jamii.
Mm.
Kwa hiyo kwenye career guidance tunaweza kuzungumzia kitu kama hichi hapo.
Kama hicho. Wow. Hiyo imekuwa nzuri sana Engineer Mkui. Labda Dr. Adela una cha kuongezea hapo kidogo kabla hatujahama hapo.
Yes, mtangazaji hapo nina cha kuongezea kidogo kama alivyosema Engineer Mkui.
Yes.
Ninapenda pia kutoa mfano wa nchi ya India.
Uh-huh.
India na wao wako makini sana. Saizi yani kumekuwa na mambo ya career guidance kwa wingi sana, kwa kupitia NGOs, kwa kupitia companies, watu wanalipa hela ili kwenda kupata guidance.
Mm. Mm. Mm.
Kuna makampuni mengi sana India yanafanya hiyo hiyo kazi.
Mhm. Mm. Mhm.
Yeah. Kwa hiyo na hapa nchini kwetu tunahitaji mwamko katika huo upande, kwa sababu ukiangalia kiukweli katika historia za watu wengi utagundua kwamba watu wengi wamejikuta walipo sio kwa sababu walipata guidance, ni kwa sababu tu mazingira yaliwapeleka peleka.
Mm. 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 Mhm.
Sasa kuna wale ambao walipata bahati, walipelekwa pelekwa kama mimi, lakini wakaishia kufurahia.
Mm. Mm. Wakaishia kufurahia kile kitu ambacho walipelekeshwa kwenye hicho. Mhm.
Yes, lakini pia kuna wengine hawajaishia kufurahia.
Mm.
Ndo pale tunakutana na watu wako makazini, lakini hawapo na furaha.
Mm.
Kwa hiyo hata utoaji wa ile huduma haitoki vizuri kwa sababu sio kitu ambacho kinatoka moyoni.
Mm. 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 Mhm.
Yeah, kwa hiyo hili swala kwa kweli ni muhimu sana, na ndio maana sasa hivi inabidi wadau tuanze kulipigia kelele hilo, tufike sehemu ambayo itakuwa ni nzuri zaidi.
Mm. Wow. Pale mwanzoni nilitamka neno SDC.
Yes.
Sasa kuna mtu anaweza kusema hii SDC ni nini hii? Sasa natamani kidogo utuambie SDC ni nini. Na maana leo tunaongelea hapa career guidance. Na SDC ni nani? Dr. Adela, SDC, ikoje hiyo?
Okay.
Mm.
SDC kirefu chake ni Smart Dreamers Crowd.
Mhm.
Hii ni organization, ni NGO, imekuwa registered hapa Tanzania mwaka 2022.
Okay. Mm. Okay.
Na mimi ndiye founder exactly wa hii NGO.
CEO. Okay. Uh-huh.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, imekuwa ni hatua nzuri sana baada ya hii kitu kuwa inawaka moto ndani yangu kwamba haiwezekani.
Mm.
Mimi ni mwalimu wa chuo kikuu pia.
Mm.
Yeah, niko pale UDSM. Nimekuwa nikiwapokea wadogo zangu mara nyingi pale, wengine natumiwa na wazazi wao kwamba msaidie mdogo wako ameshamaliza form 6, mshauri apply nini, matokeo yake sio mazuri sana.
Mm. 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 Mm.
Mtoto anafika pale, unamuuliza okay, wewe unapenda nini? Wewe ni nani?
Mm.
Anakuwa hajui chochote.
Mhm.
Na kibaya zaidi ni kwamba tumekuwa aware sana na zile aina ya kazi, kada.
Mm. Kuna kazi fulani zina trendi.
Exactly. Ukiwa sema udaktari, wanasheria ni vitu ambavyo kila mtu anajua vipo.
Mm. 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 Mm.
Lakini kuna aina nyingine ya kazi ambazo hazifahamiki na zipo.
Mhm. Mhm.
Sasa ukija kuangalia ni kwamba wale watoto wakifika hatua anasema mimi nataka kuwa daktari daktari.
Mm.
Alafu bahati mbaya maksi hazikuwa nzuri akashindwa kucompete.
Mm.
Anaangukia popote.
Mhm.
Na ukiangalia hicho atakachoangukia mwanzoni alikuwa hakijui.
Mm.
Mfano mzuri ni mimi mwenyewe.
Okay.
Mimi degree yangu ya kwanza nimesoma Bachelor of Science in Chemical and Process Engineering.
Okay.
Yeah, na lakini kabla ya hapo mpaka namaliza form 6 nilikuwa sijui hii kama ipo.
Mm. Hiyo kozi.
Yes.
Okay.
Nilipomaliza form 6 ndo imefika hatua nimefanya vizuri chemistry, kuna mtu akaniambia okay, apply hii course utapata.
Mhm.
Nika apply lakini nilikuwa sijui naenda kusomea nini.
Mhm.
Sasa hayo mazingira ya hivyo yamekuwa kwa watoto wengi wa Kitanzania.
Okay.